Hizi Bwana ziko bali moyo wangu. Tuimbe wote kukusifu ila sifa
Zangu hizi Bwana
Sema moyo wangu we hauwezi Mwambie Bwana ila sifa zangu
Bwana
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo
wangu hauwezi kukusifu kweli,
Ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya, ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu ametenda, yelele.
Ametenda, ametenda, ametenda,
Huyu Yesu imba, amefanya,
amefanya, amefanya,
amefanya, Yesu amefanya, ametenda miujiza, ametubariki,
ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya, ametenda, ametenda, Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya, ametenda.
amefanya, ametenda, amefanya, miujiza, ametenda, Tuimbe, ametenda. Kama Yesu ametenda kwako, amefanya. Ooh, yeah. Kiri, kiri, kiri. Ametenda. Hey. Ooh, yeah. Amefanya. Oh. Miujiza. Kama Yesu ametenda kwenye maisha yako, sema ametenda Baba. Yeah. Amefanya. Haleluya. Piga makofi. Sema moyo wangu, moyo, yeah. Hauwezi kukusifu wewe ila
Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Moyo
Hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
ila Haleluya. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi,
Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 Haleluya.
wanaimba, haleluya. Tuimbe wote. Sema maserafi, makerubi wanaimba,
Haleluya, haleluya,
Sema maserafi, Bwana. Yesu ni Mungu mwenye uweza. Haleluya.
Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya, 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 amen. Malaika yu mbinguni wanainuka wakisema haleluya, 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 amen.
Sema haleluya. Piga vigelegele namna hii, haleluya. Ni wewe. Piga namna hii. Twende, twende. Everybody, twende. Twende. Hey. Twende tena, everybody. Twende namna hii.
Katika jina la Yesu tuketi. Ndiyo, tuna kila sababu ya kumshukuru Roho Mtakatifu kwa kutujalia hata leo tuko hai na kuendelea kusikia kutoka nyumbani kwake. Mshike jirani yako mwambie karibu tena nyumbani mwa Bwana. Amen. Kwako unayesikia na kutazama kwa YouTube ama kwa radio, hii ni Kanaani Bible Church Dar es Salaam, na hii ni ibada ya moja kwa moja kutoka Kunduchi, mahali lilipo kanisa hili. Ukiingia Dar es Salaam unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka kituo kinaitwa JKT. Mahali hapo utaona kanisa letu, kutegemea unatoka mkono gani, kulia ama kushoto utaliona, au ukipita usiku utaona msalaba unawaka juu, ujue hapo ndio Kanaani Bible Church. Ni rahisi tu, unapanda gari kokote unaenda Tegeta, unashuka kituo cha JKT, unatufikia hapa. Lakini tunamshukuru Mungu, tunayo makanisa sehemu mbalimbali duniani, lakini kwa Tanzania hapa tupo Arusha, tunapatikana sehemu inaitwa Muriet Dampo. Tunapatikana Moshi, mahali wanaita viwanda vya kiwanda cha sukari. Tunapatikana Babati. Babati lile eneo lipo karibu na hospitali Babati, tunapatikana Babati ni Manyara hiyo. Tunapatikana Manyara kwenyewe kule Kiteto, lakini tupo Babati pia mkoani. Hebu James niangalizie Babati ni wapi? Aha, nataka nikutajie hapa Babati, tunapatikana Babati. Watu mlioko Babati, kanisa letu limefunguliwa muda sio mrefu sana pale Babati. Linapatikana kanisa letu karibu na hospitali wanapaita Migani Hospital Babati. Migani Hospital Babati utatupata. Tunapatikana Iringa, Mtwivila, tunapatikana Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Kagera, Tabora, tunapatikana Geita, tunapatikana Mtwara, tunapatikana Morogoro, tunapatikana Chalinze, tunapatikana Dodoma, Singida na kadhalika. Makofi na vigelegele. Na kama Bwana alivyotupa neema leo tena hapa, tuna machache ya kusikia kutoka kwa Yesu. Jambo la kwanza, tunaendelea na ujenzi kama unavyoona, tuko kwenye final touch. Nafikiri maendeleo sio mabaya. Ni kweli? Yeah. Aha. Tunakamilisha madhabahu yetu kama unavyoona inang'aa, lakini tunapiga ceiling board. Tunamalizia, nafikiri wiki itakuwa ceiling board itakuwa imeisha kote. Alafu tushushe zile taa na zile waya za feni, ili sasa tupachike feni rasmi zianze kupepea. Wakati huo wiki chache zijazo tena tuweze kufix air condition. Tutakuwa na ufunguzi wa kanisa hili Novemba. Inaweza ikawa Novemba 7 mpaka 8, kwa siku mbili tutakula na kunywa hapa. Tutakuwa na ufunguzi wa kanisa hili. Tuko kwenye final touch ili tuone kama tunaweza kukimbizana na kumaliza yote. Tunangoja mlango tu hapo wa kioo ili tuweze sasa kuachilia feni zetu zifanye mini air condition zifanye kazi. Mungu aendelee kutusaidia. Tumalize nadhiri zetu. Kila aliweka nadhiri amalize. Mgeukie jirani yako, wewe una nadhiri ya Bwana mpaka leo alafu unatarajia baraka. Ondoa nadhiri uliyoiweka ili uzione baraka za Bwana. Vinginevyo utaona zinapepea tu, zinaenda Amerika, zinaenda UK, zinaenda Kagera huko, zinaenda Songwe, zinaenda Arusha. Wameweka nadhiri na kuziondoa. Wewe unayo nadhiri ya Bwana alafu unategemea baraka zitakupita juu na zitaenda kwa wengine. Ni vizuri ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa. Washukuru sana wadau wa Kanani, Uingereza, Marekani, Australia, Muscat, Saudi Arabia, Oman, Argentina, Japan, watu wanaofuatilia kwa kasi sana India. Tunao mpaka Peru wafuatiliaji wa ibada hizi. Bwana awabariki. Nyinyi ni wadau na niwashukuru sana kwa wale ambao wako sambamba na Bishop Robert wakifanya kazi na kanisa hili la Kanani Bible Church. Niwashukuru sana watumishi wa Mungu wanaochangia. Yuko mtumishi mmoja wa Mungu kule Ileje, ni mfano wa kuigwa kabisa. Ukizaa watoto kama hawa, mzazi utakuwa unachekelea siku. Unaweza ukazaa watoto ukalia. Ni kweli? Watoto ni wa kwako na ndio wanaokuuliza na kukutesa. Inawezekana? Haiwezekani? Wanakusumbua, huna amani kwa ajili ya watoto uliowazaa mwenyewe.
Lakini unaweza kuzaa watoto akawa faida, ukawa na una enjoy hata unafurahia kuzaa watoto. Ndugu zangu wa Kongo wanazaa sana kule watoto 10, hata unakuta mtu mmoja na watoto 12, 15. Na wakati mwingine wako watoto wana faida, lakini wako watoto asilimia kubwa walioko Amerika imekuwa ni vichomi, ni hasara. Wanalia. Afadhali una mtoto mmoja unalia, kuna mtu ana watoto 10 alafu huyo atapumzika? Huyo anavuta bangi, huyo amesuka nywele mtoto wa kiume, huyu yuko gangster, huyu anampiga mamake, huyu anamtukana mama, wakati mwingine anakuwa kichaa, nywele zote amezirarua kichwani, anakuna namna hii na kuna utafikiri anachawa kichwani, lakini inatokana na matatizo ya watoto. Ni vizuri ukishaokoka kumwomba Mungu juu ya familia yako, watoto waige imani yako, wakufate. Na ukimwomba Mungu usimpeleke Mungu haraka kama binadamu. Muombe alafu mwachie Mungu afanye kwa wakati wake. Wakati wa Mungu ni bora zaidi kuliko wakati wetu sisi. Kwa hiyo ukimwomba Mungu, Mungu atafanya kwa wakati. Usikate tamaa, usiogope wala usimharakishe Mungu. Omba alafu endelea kumpendeza Mungu, utaona atakufanyia jambo juu ya familia yako. Mshike jirani yako, mwambie mwiko kukata tamaa. Usikate. Ukiomba Mungu anajibu tu, hakuna jambo gumu kwa Yesu. Yaani majibu kwa Mungu ni yakini, hayana mashaka, wala hakuna jambo gumu kwake. Hata kama hujazaa sasa, utazaa. Kama hujakumbatia mtoto, utamkumbatia. Na kwa misingi hiyo usiogope kwamba mimi ni tasa miaka 10, miaka 20. Sara alikuwa miaka 100. Alizaa kuzaa. Na wewe kabla hujaingia kaburini utamkumbatia mtoto. Leo Mama Glory zamani alikuwa anaitwa nani? Eliza. Eliza yuko wapi? Na kiti amebadilisha, anakaa nyuma kabisa, ana mtoto sasa. Ile kule zamani alikuwa anaitwa Eliza, ana mtoto, leo anaitwa Mama Glory. Amekumbatia mtoto, alikuwa anakaa hapa, sasa hivi amekaa nyuma. Mwenye watoto wote wanakaa chini. Nyinyi hapa inaonekana hamna watoto. Wale watoto wamekaa kule chini. Mungu anaweza. Utazaa kwa wakati, utaziona baraka za Bwana kwa wakati wa Bwana. Endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana. Maliza nadhiri zako ulizoziweka, alafu mkumbushe Mungu ahadi zake. Pale unapokwama, piga magoti tu, simama na familia yako na nyumba yako, tafuta chumba cha faragha, muinue Yesu, mwambie nakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema kwangu tangu nikiwa mdogo mpaka sasa, na bado ziko baraka kwa ajili yangu. Shetani hawezi kuninyang'anya baraka hizi katika jina la Yesu. Aha. Ndio. Ukifanya maombi kama hayo, utaziona baraka za Bwana ziko waziwazi kwako. Baada ya hayo, twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Tumuombe Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya fursa na nafasi hii ambayo umetupa tusikie neno kutoka kwako. Umekuwa mwema kwetu, ibada hadi ibada, siku hadi siku. Tuseme nini isipokuwa pokea sifa za vinywa vyetu katika jina la Yesu. Sasa hii na wakati huu tunapoenda kusikia kutoka kwako kama Wanakanani sehemu mbalimbali duniani, Roho Mtakatifu tembee, utufundishe, uwe mwalimu katikati yetu. Tunatamani kujua kama unavyofahamu, lakini uwezo wetu wa kibinadamu uko chini. Kwa hiyo Mungu tunakuhitaji uingilie kati, utupe maarifa, ondoe usingizi, ondoe uchovu. Hata Mungu tubariki, tupokee leo katika jina la Yesu. Kwa mamlaka tuliyopewa tunaitwaa sasa na kuharibu kazi za giza na kuvunja roho zote za usingizi na uchovu na kutisha kila fikra ipate kumtii Yesu katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa na chakula changu ndicho hiki.
Chakula changu ndicho hiki. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Tutaangalia sura hii chini ya kichwa kikuu cha somo, chakula changu ndicho hiki. Tuanze mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 30. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30. Biblia mahali hapa inasema hivi: Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapa palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa sita. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wameenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani anayekwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe hu mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yatabubujika uzima milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije. Yesu akamwambia, nenda kamuite mume wako uje naye hapa. Yule mwanamke akamjibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa hu nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, na nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, ukisadiki unisadiki, na sasa na saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyethubutu ama aliyesema, unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote niliyotenda. Je, yamkiniki huyu ndiyo Kristo? Basi wakatoka njiani mjini wakamwendea. Mstari wa 31 tutaendelea.
Huko nyuma wanafunzi wake wakamsihi wakisema, Rabi ule. Tuseme wote, Rabi ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Tuseme wote, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, niimalize kazi yake. Aha. Somo letu lina kichwa gani? Chakula changu ndicho hiki. Mahali hapa tuna mengi ya kujifunza, lakini mojawapo ambalo la muhimu kwa leo, tunataka kujua chakula cha Yesu. Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuhubiri na kuleta watu kwa Yesu, wao wakawa hawaelewi kabisa. Wakawa wanamfuata Yesu kama kitega uchumi chao. Wakiwa na njaa, anatengeneza mikate miwili, wanakula maelfu. Hawa wakiwa na njaa, visamaki vichache anavigeuza vinalisha maelfu. Kwa hiyo wakawa wanamfuata, lakini ni watu wanaotafuta riziki, chakula. Ni kama vile unavyoona watu wa huko Afrika wanahudhuria kwenye misiba. Wako watu wameguswa na msiba, wako watu wanakuja kuzika, wako watu wanakuja kuchanga hata namna ya kusafirisha mamaiti na kadhalika, kununua jijeneza. Lakini wako watu wanahudhuria misiba, shughuli yao ni ya kula tu. Hawachimbi kaburi, hawapasui kuni, wao wanavizia saa ya chakula tu. Unaona wako wengi, lakini wanavizia muda wa mchana ule, pilau imepikwa, wali umepikwa na nyama na maharage. Basi shughuli wataona wamekusanyika pale, hawana uchungu wa aina yoyote wala wagusi na msiba uliotokea. Wao wanashughulika na chakula. Hata ukisema tuzike hamna chakula leo, watakuuliza mbona hatujala? Tutawezaje kuzika wakati hatujala? Umeshakutana na watu wa namna hiyo? Hatuwezi kuzika, mbona hatujala? Chakula kiko wapi? Kwa hiyo shughuli yao wao ni chakula. Yesu naye akawa na kanisa kubwa, lakini wako watu ambao walimfuata kwa ajili ya mikate na samaki. Kwa hiyo ilifika mahali akawakemea, akasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Angalia Yohana 6. Yohana 6 mstari wa 26 mpaka 27. Yohana 6 26 mpaka 27. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Tuseme wote, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Akawakemea. Walikuwa wanamfuata kwa ajili ya njaa tu, kwa ajili ya uchumi tu. Ingawa amepaa leo zaidi ya miaka 2000, wafasi wa namna hiyo bado wapo kwenye makanisa mengi. Wako wanaomfuata Yesu kwa ajili ya chakula tu, uchumi tu. Anaweza kumfuata Yesu kwa sababu ya magonjwa tu, ndio anamtafuta Yesu. Siku akiumwa anakuja kanisani, akiwa na matatizo anakuja kwenye maombezi, akiwa na shida anampigia Askofu Robert. Lakini akiwa kwenye kilele cha mafanikio, wala hawezi kumtafuta Mungu, wala mtangulizi Mungu, wala hawezi kumpigia mtumishi wake simu kwamba baba askofu, namshukuru Mungu, Donald Trump ametoa hela ya ugonjwa huu uliojitokeza, tumefungiwa nyumbani, lakini imetoka hela dola 5,000 nimepokea, dola 2,000 nimepokea, Dola 1000 nimepokea. Nilikuwa nataka kujua zaka ni shilingi ngapi, mtumishi wa Mungu nisiibe. Simu kama hizo kuzipata ni shida. Ni kweli? Wala huwezi kujua kapata shilingi ngapi wala kapata lini. Lakini Donald Trump akiwanyima, wakasubiri kwenye kaunti hamna kitu, wanapiga simu. Baba, hela yetu imekwama mpaka leo hatujapata, tunaomba uongeze ubani, uongeze maombi. Nimepokea simu hizo chungu mzima za kuomba hela itoke. Jina langu limeenda lakini sikupata hela. Jina langu limeenda lakini sikulipwa. Lakini akibarikiwa apigi simu. Likewise na hata hapa tukiwa na shida hivi, tuna magonjwa, tumo kanisani. Lakini pindi tukipona tunakimbia. Hatuna habari, hatuna muda kuhangaika na Yesu. Kwa hiyo wafuasi hawa, ingawa zaidi ya miaka 2000 imepita, wamo kwenye makanisa. Mungu leo anawakemea tena, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Na kupona ni vitu vidogo sana. Kufunguliwa magonjwa ni vitu vidogo sana. Kupata kazi, uchumi ni kitu kidogo sana. Mungu akisema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Mungu anaweza kutubariki na kutuinua, lakini anasema utafuteni kwanza ufalme, mengine mtazidishiwa. Watu wanaomtafuta Mungu kwa ajili ya mikate hawawezi kutoa michango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kama hivi unaona signboard imeenea kote, tumebakisha mapengo mapengo machache. Tumetumia zaidi ya milioni 3 hapo juu, dola 1500 kukarabati hapo. Na wale ambao wanamfuata Yesu kwa ajili ya mikate hawezi kutoa, ni shida kutoa. Ukimwambia kutoa hata kufa kiroho, anakufa, anahama kanisa, anasubiri nimemaliza michango ndio anakuja tena anasema Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli? Ni shida. Mikate, watu wanaotafuta mikate hawawezi kutoa. Lakini wale wanafunzi wa Yesu kama akina Petro na Marko na Yohana walitoa boti, gari zao, Yesu azipande ahubiri Injili. Petro akatoa boti yake, Yesu akaipanda. Ni mfuasi halisi. Suzana, Magdalena wakamhudumia Yesu kwa mali zao. Kazi ya Yesu ikaenda kirahisi kwa sababu alikuwa na watu wanaohudumu kwa mali zao. Angalia Luka sura ya 8. Kumbe kuna wanafunzi wa kweli na wale wafuata mikate. Hao wote wamo ndani ya kanisa moja. Walikuweko kwa Yesu, watakuweko leo hapa katika kanisa la Kanaani kokote. Aha. Mstari wa pili, Yohana 8 mpaka wa 3. Yohana 8:2 mpaka 3. Amini Luka chapter 8 verse 2 to 3. Anasema na wanawake kadha wa kadha, hawana idadi, wengi tu, tuseme wote, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Aha. Kumbe kulikuwa na wanafunzi wanaomhudumia Yesu kwa mali zao. Yesu hakuzikataa, alizitumia kuhubiri Injili, alitumia boti zao, magari yao, farasi zao kuhubiri Injili, alitumia hela yao kuhubiri Injili. Na wako watu waliomfuata Yesu kwa mikate tu, kupona maradhi basi, kupona mateso yao basi. Wakishapona hawana habari tena na Yesu. Wanamfuata Yesu, Mungu nibariki duka langu liongezeke, Mungu nibariki niongeze mtaji, Mungu nipe hela nimlipe mwenye nyumba na nidai, Mungu niongeze nilipe karo ya shule. Hao kazi yao kuja kanisani ni baraka tu pase. Watu namna hii wakiguswa kwenye utoaji ufa. Na ukiwa na washirika kama hawa, mchungaji, unakuwa na mizigo kwenye kanisa, unakuwa na watu ambao hawana msaada, huwezi kupiga hatua. Utakuwa una washirika ambao kanisa liendelee. Lakini Kwenye kanisa watakuweko washirika wa kweli, watakuweko washirika wa mikate. Mgeukie jirani yako muulize, we ni mshirika wa aina gani? Anasemaje? Unanitazama kwa YouTube, ni mshirika wa aina gani? Tumejenga hapa. Kama tusingesema tutoe, hapa ni wako washirika wa kweli waliochangia sana kwa nguvu zao zote. Wengine wanawaza kuweka ma air condition humu ndani, wanawaza kutafuta viti vya ngozi hapa mbele, wanawaza kutengeneza kanisa katika viwango standard nzuri. Wako watu waliojitoa mpaka sasa tukafika hapa. Kwa YouTube wako washirika wa kweli na wafahamu, lakini kwa YouTube pia wako washirika wa mikate tu, wa miujiza. Washirika wa kweli wanapendeza Tanzania. Kama huko Ileje nimekueleza habari zake. Kama huko Canada wako akina Jack, akina Desiree, akina Maarifa, akina chungu mzima, siwezi kuwataja. Kule Sweden yuko Mary Kirila, chapa kazi wali ya juu sana mama huyu. Yuko akina Stella Mtenga, wako akina wengine majina nitakuwa nimesahau, akina Charles, akina Chance, akina wengi majina nitakuwa nimesahau, lakini wapo kule Aiwa. Yule baba tuliokuwa naye hapa wa Kiganda anaitwa nani yule? Mama anaitwa nani yule? Simoni, yuko Simoni Bwayo kule Aiwa. Mchapakazi wa Bwana sana. Wakati tunadaiwa hela kidogo dola 1000 alilipa kule dola 1000, milioni karibu milioni 2 za Tanzania. Akazilipa mtu mmoja peke yake. Alisema hiki chombo baba kichukue nenda, na ile deni mimi nitalibeba. Na kalilipa kalimaliza. Makofi kwa ajili ya Simon Bwayo. Yuko na mke wake, ni watu wanyenyekevu sana sana. Tumefungua kanisa kule Colorado. Tunayo kanisa pale linaendelea vizuri, mbali na corona kutikisa, lakini naamini wanajipanga, wanaendelea vizuri. Tunalo kanisa Houston kule Texas, na lile kanisa wakati wa ujenzi hapa lilituma dola 500 kanisa letu la Houston. Kanisa letu la Houston kule Amerika, Kanani Bible Church in Houston, walijipanga kama washirika, wakasema tunaona kazi inayofanyika, wakatuma dola 500. Please, and put it together again for our church in Houston. Hallelujah. Asante sana. Washirika wakiwa hai, ukiwa na makanisa yako hai, lakini kanisa la Karagwe lilichanga karibu mifuko 30 ya simenti kwa ajili ya ujenzi huo. Aha. Kanisa la Kanani Bukoba wamechanga 60,000 karibu kwa ajili ya ujenzi huo. Hivyo hivyo ungeweza kwenda mpaka huko ukaelewa. Ukiona kanisa lililopo hai, wala wasubiri wapigie simu. Ukiona shida nipigie simu. Mtu mmoja ananiambia, baba, ukiona shida nipigie simu. Mimi sitapiga simu. Kama mshirika si unaona kazi inayofanyika, si unaiona, unangoja nikupigie simu ili uje unisimange baadaye kwamba mchungaji alikuwa anapiga simu mara kwa mara hapa. Wewe kama ni mshirika uko hai, utaona kazi inayotakiwa. Utajua baba anahitaji vocha. Utajua mtumishi wa Mungu anahitaji suti. Wala usingoje sasa, Bwana John, naomba ununulie ni suti, wala utaona Bishop Robert anakuja huko. Wewe uoni? Huyu Waileje yeye kila siku anaona. Sisi tunashindaje kuona? Unipigie simu, utasubiri simu ya Bishop mpaka uchoke. Tunataka mshirika aliye anayeona. Kwa hiyo kama wakati wa Yesu walikuweko na leo wapo wanafunzi wa mikate na wanafunzi wa kwenda mbinguni. Mwanafunzi anayetafuta mbingu atatoa, kwa sababu utoaji wowote wa duniani unajenga nyumba yako mbinguni. Wowote unaofanya kwa ajili ya Bwana inakuwa recorded kule mbinguni. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana hakika anaenda atatoa kwa nguvu zake. Yule ambaye hana hakika na mbingu, ana hakika na mambo ya hapa, ndio huhangaika na mambo ya hapa, na hata utoaji wao inakuwa shida kidogo. Wakati mwingine ni kwa shida hata akitoa na kusimanga.
Lakini waenda mbinguni ni watu muhimu kwa ujenzi wa kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Mshike tena jirani yako anayesinzia, mwambie wewe unaenda ama uendi? Anasemaje? Anasemaje? Muulize umetoa shilingi ngapi kwa ajili ya kujenga mbinguni? Unapojenga hapa kimsingi ndipo unapojenga mbinguni. Kila mtu anakuwa na makazi. Biblia inasema nyumbani kwa Baba mna makao mengi. Lakini kila makao kama ambavyo umepewa dunia ujenge, kila mtu anajenga hapa duniani nyumba yake ya thamani kiasi gani anajua mwenyewe. Kuna mtu ana nyumba ya shilingi 50,000, mwingine ana nyumba ya 100,000, mwingine ana nyumba milioni 50, mwingine ana nyumba ya bilioni, mwingine ana nyumba bilioni 10 hapa duniani. Kuna mwingine hana nyumba kabisa. Mshike jirani yako muulize, wewe unayo? Ikwamba kuna jibu ni rahisi tu, sina. Huna nyumba na uko duniani. Na vile vile mbinguni unajenga mwenyewe hapa. Kama uko hapa ujengi mbinguni, manake utakuwa huna nyumba mbinguni. Amen. Wakati kuna watu wana nyumba huko mbinguni ya bilioni kadhaa. Jumba lako la dhahabu inategemea na jinsi unavyotoa hapa duniani, unavyoifanya kazi ya Mungu hapa duniani, ndivyo Mungu na wewe anavyokujengea huko mbinguni. Malaika wako busy na nyumba yako. Huenda iko kwenye msingi, huenda ipo kwenye madirisha, huenda imeshaanza kuwekwa marmari na dhahabu. Lakini kadri unavyofanya hapa duniani, ukafagia, ukatoa, ukaomba, wakati watu wanaomba uko kazini. Maombi tunayozungumza sio kuombea matatizo yako, ni kuombea ulimwengu uokoke, watu waokoke, watu wabadilike. Hayo ndio maombi ambayo yanakusababisha ujenge mbinguni. Lakini kuomba Bwana niponye ukimwi, niponye kansa na magonjwa, hakuna tofali linaloenda. Hivyo ni kwa ajili yako mwenyewe uvitumie. Lakini maombi yanayoweza kujenga ni kwa ajili ya ufalme. Muombee askofu, tangulize katika safari, angalia ana makongamano, anaenda nje, Bwana mbariki, kazi ya Mungu ikubarike. Hayo ndio maombi yanayoweza kulipwa. Amen. Ambayo unajitenga na watu, unatafuta chumba chako cha faragha, unaamka usiku wa manane, umo kwenye maombi. Hayo ndio yanayolipwa. Sasa utaona maombi kama hayo kwa washirika wengi, waumini wengi wa makanisa hawana. Maombezi yaliyoko mengi kwenye kanisa ni maombezi. Tupone, tupate pilau, tufanye hiki na kile. Bwana atusaidie tuanze ujenzi ama tuendeleze ujenzi katika ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Kama ambavyo huna nyumba hapa, unaweza ukawa huna nyumba pia mbinguni. Lakini ukiamua unaweza ukakosa nyumba hapa, lakini ukawa na nyumba mbinguni. Mbinguni hata kitu kidogo tu Mungu anakithamini. Ukiweka tu kalinda eneo la kanisa, Mungu anathamini. Ukifagia tu Mungu anathamini. Ukiwahi asubuhi kaenda chooni kule kudekideki mikojo ya watu, Mungu anakuhesabia. Lakini ukichelewa ukakuta kila kitu kimeshafanyika, ukakaa kwenye hapo kwenye hicho kiti, uingizi chochote. Jumapili nzima hakuna ulichoingiza. Makofi shida, ibada ikianza hivyo unasinzia, hela yako inakatwa. Kadri unavyosinzia mna hela inafanya nini? Hela inapunguzwa. Kwa sababu hakuna kinachoingia kwako, hela inafanya nini? Yaani Jumapili nzima hujaingiza hata kitu kidogo kwenye msingi wako. Msingi wako tangu upige huko vile vile, hujaongeza tofali lolote kwa sababu huna bidii. Anayejenga duniani hapa ana bidii. Anafanya kazi kama mtumwa, aishi kama mfalme. Ukiona Bishop Robert tunahangaika kuhubiri, ni kama hivi tukimaliza hapa ufunguzi naenda Kilindi kuhubiri Injili. Tutakuwa Kilindi. Wale ambao watakuwa radhi kuondoka wote tutaenda kuhubiri Injili. Hakuna shughuli nyingine, ni kuhubiri. Kwa siku mbili tutakuwa Kilindi, tutapita Chalinze kwa masaa. Tuna kanisa yetu pale Chalinze tutapita. Tutapita wakati mwingine Morogoro tuna kanisa, tutaangalia. Hatimaye kilele ni Ni Kilindi, Tanga hiyo. Baadaye tutanyosha mpaka Karagwe kwa ajili ya kongamano na semina kubwa inayoanza tarehe 9 mpaka tarehe 13 Disemba. Naamini hutakosa. Usiwe ndio. Kama kweli ni mwenda mbinguni, usibaki nyuma. Hizi ndio shughuli za kuleta kipato mbinguni. Ungana kuhubiri Injili na Bishop Robert. Anza kuandaa sasa. Nitaenda atakapokuwa baba, ndipo na mimi nitakapokuweko, nitaenda, nitakuweko. Hakuna la kunizuia. Mara moja Ibilisi akiona umeanza kwamba nitaenda, atakwambia wewe huna hela. Utapata wapi hela? Watoto wanakusubiri. Hiki na kile. Atakuonyesha matatizo ambayo alimuonyesha ni Petro mawimbi, na Petro alipoangalia mawimbi akazama. Wewe nenda kwa imani. Karagwe nitaenda, Kilindi nitaenda. Sina shughuli nyingine isipokuwa ni kuhubiri nini? Haya mengine Mungu atanizidishia tu. Utashangaa katika utendaji huo, mgongo umepona, masikio yamefunguka, miguu imefunguka, biashara zako, na huko huko wanakupigia simu, tunahitaji bidhaa ya milioni 7. Wewe upo kwenye kazi ya Mungu, watu wanakutafuta. Lakini ukiacha kazi ya Mungu ukafikiri kukaa dukani ndio kutaleta hela, unaweza ukang'aa macho hapo mpaka tunatoka kongamano hujaingiza hela yote isipokuwa unadaiwa kodi. Ndio mambo ya ajabu, hujaingiza hela yote isipokuwa unadaiwa kodi na serikali. Kwa hiyo huko tangu tukuache kwenye mahangaiko, tunarudi tunakuta kwenye mahangaiko na madeni. Hakuna ulichopunguza. Kwamba sikwenda, mshetani anakuambia ukienda utakula. Mwambie nitakula na kusaza. Unaweza ukaenda alafu mtu akupigia simu asee, deni lako nimelilipa la mwaka ule. Ukashangaa umelipa karo ya watoto, umekula, umenunua mchele, umelipa kodi, lakini upo unahangaika na Mungu, na Mungu anatuma watu wa kuhangaika na wewe. Lakini shetani akitudanganya kwamba tukae, ni uongo tu, kimsingi ni uongo tu, kwa sababu yeye hana baraka za aina yoyote, anatudanganya. Anachotumia kutushinda ni ule udhaifu wetu. Ukisema ukae, tutarudi bado tutakukuta maisha yako ni hakuna ulichoongeza. Na sisi tulioenda tunaonekana tumeshiba, tuko vizuri kuliko uliyebaki unauza rambaramba. Amen. Kuliko aliyebaki anauza ice cream. Yesu atusaidie. Sasa chakula cha Yesu ni nini? Wanafunzi wake mwanzoni walikuwa hawajaelewa vizuri, wakawa wanamfuata Yesu wakifikiri kumlisha Yesu ubwabwa na viazi ndio kutamfanya ni Yesu awapende. Kwa hiyo ni Yesu akiwafundisha habari ya chakula hawaelewi. Kila akisema chakula wao akili zao ni wali na maharage. Kila akiwaambia habari ya chakula changu, wamekimbia mjini kukuleta ni chips na nyama ya kuku. Yesu akachoka kuwaambia kabisa. Siku moja akaamua aende awape mfano. Yeye anaenda kuhubiri kijiji cha Samaria, akaketi kikisimani, akaja mtu akaanza kuzungumza naye habari za wokovu, habari za mume mmoja mke mmoja, habari za kuacha dhambi, habari za kuacha makeup, habari za kuacha dhambi. Wao wakaenda mjini kufanya nini? Chakula tu wao. Shughuli nyingine ya kuhubiri hawana. Wakati wote Yesu njaa njaa. Sasa tutakula nini hapa? Hey. Hey. Mwisho wakamwacha Yesu, wanaenda kutafuta nini? Huduma wameacha, wanatafuta chakula. Wamekaa huko wamehangaika. Wanakuja na mavyakula, mapilau, wanakuja na machipsi, kuku na manini. Rabi hule. Yabi akasema chakula changu mimi sio hicho. Chakula changu ndicho hiki, ni yafanye mapenzi kama hivi ya kuhubiri watu. Huyu mwanamke nimemwokoa wakati nyinyi mmeenda kutafuta pilau. Akakataa vyakula vyao. Wakaulizana, kuna mtu amempa chakula? Yesu akamwambia, mimi mapenzi yangu sio hayo. Mapenzi ya Mungu ndugu zangu sio pilau, sio nyama. Ili Mungu akuthamini sio kumletea nyama, ni kuhakikisha roho za watu zinaokolewa. Ukiokoa roho moja ya watu unamburudisha Mungu sana. Biblia inasema katika Luka 15, angalia Luka sura ya 15 Luka sura ya 15, Luka sura ya 15 mstari wa 7 alafu wa 10. Luka 15 7 mpaka 10. Nawaambia, tuseme wote, nawaambia hivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye haki mmoja atubuye. Mtu mmoja akitubu, mbingu inafanyaje? Haisemi ukileta pilau, ukileta chipsi, mbingu itafurahi. Mtu mmoja akiokoka, mtu huyu, mbingu nzima inafurahi. Kwa hiyo kama tunataka kumfurahisha Mungu ni kuhakikisha anasikia neno la Mungu. Kama hivyo umesikia tuna ufunguzi, anza kuwaza kualika wageni. Kila mmoja kwa jitihada, kutoka Mbagala, kutoka Kisarawe, kutoka Bunju, kutoka Kunduchi, Mtongani, Bagamoyo, kila mmoja waze ni mwalike nani kwenye ufunguzi huu. Wewe nawe unatazama kwa YouTube yako, anza kuwaeleza watu tuna ufunguzi Kanani, tarehe tunakadiria kuwa na ufunguzi huu tarehe 7 labda mpaka 8 Novemba. Tarehe inaweza kubadilika, lakini ni 7 mpaka. Mshike jirani yako muulize, wewe ufunguzi lini? Akwambie. Anasemaje? Aha. Asante sana. Aha. Ndio. 7 mpaka Novemba, ingawa tarehe inaweza ikabadilika. Sasa unaanza kuwatumia watu message. Nifurahi sana watu walio nje walikuwa wanaoleta ndugu zao hapa kwa kuwahimiza, kwa kuwalipia nauli. Nendeni pale, nendeni pale. Wamewaokoa sana katika bahari ya moto wa milele. Endeni kufanya hivyo, share vipindi vya Bishop Robert. Eleza wengine. Watu wamezama kwenye makanisa haya ya maji na mafuta. Lakini kuisikia kweli. Hebu njoo hapa mama wawili. Yuko wapi? Hayupo. Hayupo, yupo. Aha. Amen. Mama huyo alikuwa kwenye makanisa yanayotumia maji na mafuta. Amezama huko, ni mtendakazi huko. Lakini kwa sababu ya kuletwa kanisa hapa, akalisikia neno hapa, saizi ndio anasema kwa kweli namshukuru Mungu. Amenitoa mbali sana. Kule alikuwa anafikiri anaenda mbinguni. Yupo kwenye kanisa sahihi. Lakini kadri alivyosikia kweli ndio macho yake yakafumbuka, akasema nilikuwa napoteza kwenye mafuta na maji, unapoteza muda. Amen. Alipoisikia kweli hapa, akajua namna gani ya kumtumikia Mungu, akaachana na maji na mafuta. Kazi ikawa kuwatoa watoto wake kwenye makanisa hayo. Akalazimika sasa, kwa sababu aliwapeleka mwenyewe, awatoeje? Maana sisi sote tunapelekwa kwenye dini na wazazi wetu. Kuja kuziacha hizo dini mpaka ulete excavator, grader. Ukikaa kwenye hiyo dini kuja kungoka ni shida. Mzazi anakupeleka, anaweza akakuacha wewe ukabaki huko. Mimi dini yangu ni hii, mimi dini yangu na hii, mimi sitoki hapa. Lele lele lele, yani ni shida. Lakini tukaleta excavator tukamngoa huyo. Na ninaamini excavator ya leo itakungoa wewe unayenisikia katika jina la Yesu. Yuko kwenye utumishi wa maji na mafuta, anahangaika na maji, anaenda kwenye maombi, anambebelea maji mafuta, anaenda kwenye nyumba huko, ukawa eti naye ni mtendakazi wa mafuta. Amebeba mafuta, anaenda kutenda kazi. Unaumwa, anamwaga mafuta kwenye kidonda, anamwaga mafuta kwenye tumbo ambalo alizai, anamwaga mafuta kwenye sikio. Sasa alipogundua akajua kumbe nilikuwa napoteza muda, akaachana na mafuta na maji. Leo ni mtendakazi Kanani. Hebu kwa ufupi mama wawili waambie hawa jamani, mimi nimetumika huko kwenye maji na mafuta hakuna kitu. Sasa waambie wanaokusikia pia.
Shalom watumishi wa Bwana. Shalom kanisa. Mimi hapa mbele yenu mnayeniona hapa ninaitwa Neema Paulo. Nimeshawahi kushiriki sana makanisa ya maji na mafuta.
Mwanzo wa kanisa hii kuja pale maeneo ya pale juu, wengi mnapajua. Mimi mwenyewe nilikuwa mshirika wa kwanza kufika kwenye hiyo huduma hiyo. Lakini kwa vile nilikuwa bado sijasimama, nilikuwa nikienda wiki moja nikiona, lakini naona neno linanibariki na mavazi yananipa utukufu fulani. Lakini nikienda wiki hii, wiki nyingine naenda kule kwenye mafuta. Kwa kweli nilikuwa na mafuta, hata mawigi nilikuwa nayo. Lakini nilivyolisikia neno bila kuambiwa, mimi nilianza kutupa kimoja kimoja mawigi, nikachoma moto, maheleni, mapete yote nikayatupa. Nikaamua kuchukua njia sahihi kwenye neno la wokovu ili niuone ufalme wa Mungu, kwa maana ndo nilikuwa nakitafuta hicho hicho. Nikiangalia utukufu wa mavazi, mavazi yenyewe yanaleta utukufu sana. Sio mama amevaa vazi ya umu, anakaa kwa kujivutavuta nini hiyo? Hiyo haimpi Mungu utukufu.
Waambie.
Basi mimi nilivyoamua kuchukua njia sahihi, kitu kilichonisumbua ni watoto niliowapeleka kwenye kanisa jingine. Ile kuwahamisha wanangu kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kwa vile mimi ni mama na watoto wale ni watiifu, nilitumia amri. Baada ya kubembeleza sasa nikawaambia hivi, ni amri yangu, nasema tuende tukaabudu sehemu moja. Haiwezekani siku ya kumwabudu Bwana wengine wanaenda kushoto, wengine wanaenda kulia. Kwa hiyo wote tunyoke hivi. Kwa kweli lakini
Amen. Asante sana. Alitumia skaveta akafanya nini? Tuketi pamoja, makofi na vigelegele. Amen. Asante sana. Ametenda kazi kwa mafuta, anapoteza muda. Baada ya kuijua kweli akahama. Wewe unayenisikia, kama uko kwenye mafuta, toka. Hapo mbingu utaiona kabisa. Mahali ambapo wanatumia mafuta na maji sio makanisa ya Mungu wa kweli. Biblia haituambii kabisa hizo biashara unazofanya. Mahali ambapo wanataka pesa. Kila ukitaka kumwona mchungaji hela, kuombewa hela, mara ununua mafuta, mara ununua pepeni ya upako, mara ununua nywele za upako, mara ununua sijui vitu gani, huko utaiona mbingu kabisa. Utapoteza muda wako na bado moto utakusubiri. Kwa tahadhari, toka. Wala usiage. Toka. Katafute makanisa ambayo watu wanafundisha kweli. Una nafasi ya kuisikia kweli ukaenda mbinguni katika jina la Yesu. Kwa misingi hiyo, Yesu chakula chake ni kuwaleta watu kwa Yesu. Ndio chakula cha Yesu. Basi anafurahia, anasema ukiwatunza hawa wadogo, ukawahubiri hawa wadogo, hawa ndio wanamfurahisha Yesu. Kwa hiyo tunapoenda Kilindi ni kwenda kuleta watu kwa, tukienda Karagwe kwenye semina ni kuleta ni watu kwa. Kwa hiyo kazi yetu ndio hiyo. Dar es Salaam, Karagwe, Kilindi, Iringa, Arusha, Moshi, mpaka mauti inatukuta. Tukifa tutakutana kule bonge la jumba la bilioni 10. Lakini kama Bishop Robert anawafundisha kutoa, mnaona kama anatafuta hela, shauri yenu. Mimi Mungu ameshanibariki. Sihitaji hela mtu yote, nawafundisheni mtoe kwa ajili ya Yesu, mbarikiwe. Na natamani ningoe macho yenu, mnipe mimi ili mtumie ya kwangu kuona. Lakini maskini ya Mungu ni kazi ya Bwana, kazi yangu ngoja nitupe tu ngano, sijui itakayoota ni ipi. Wengine wakisikia nafikiri labda Robert anataka hela. Mimi nimekwisha barikiwa. Nimekwisha barikiwa. Ndio maana ile yote kitumwa yote hata ya kwangu itaingia hapa. Mungu alishanipa kila ninachokitaka, sitamani chochote. Amen. Wakati wa Bwana ukifika ninaondoka, lakini natamani niondoke nikiwa ninahubiri nini? Injili. Injili, Injili. Haleluya. Na wewe tamani hivyo. Mshike jirani yako muulize, utafia hospitali au utafia kazini? Mawazo yangu ni kufanya kazi ya, tutajenga hapa, tutajenga Iringa, tutajenga Arusha. Wakati ukifika ambao ni mwafaka, nitakaa Kama ni kusema kufa, basi nifie kazini kabisa. Na haya mengine, wakati tunajenga kanisa hili, tunatafuta kiwanja kujenga, tumethubutu kuja kujenga Dar es Salaam. Ilikuwa hakuna kitu, ilikuwa zero. Hapa kulikuwa kunakaa watu wengine kabisa wa taifa lingine na kabila lingine. Amen. Hapa ulipokaa leo kulikuwa na nyumba ya mtu na choo ya mtu. Sasa wakati tunajenga, hela hamna. Na mimi kule na nyumba mbili, tatu, nikaamua kutafuta mteja. Nikazungumza na katibu, nikazungumza na watendakazi Karagwe kwamba sasa tutafuta mteja, tuuze nyumba mojawapo, tununue kiwanja pale. Nikawaendea mwenye eneo lile tulikuwa tunasali, nikampeleka kule, nikamwambia chagua nyumba yoyote unayoitaka hapa, uchukue, ina umeme, ina wapangaji, chukua, mimi unipe hicho kiwanja. Tulichokuwa tunafanyia ibada za zamani. Akaenda akakagua, akasema, akarudi, mchungaji, naona yani kuchukua nyumba yako ni shida sana. Nichukue nyumba yako kweli kwa ajili yani? Hapana. Nyumba sichukui na kiwanja sikupi. Kaambiwa ubarikiwe na Bwana. Nikatafuta wanaitwaje wale? Madalali. Dalali wa nyumba ile, nikatangaza nyumba ninauza, bei ya kutupa tu, changamka. Madalali wakatafuta wateja we. Tafuta wateja we. Nikaona wanachelewa na mimi nataka kiwanja kile. Nikatafuta mbinu nyingine mbadala ya kwenda kupata pesa mahali pengine kabisa, kutumia washirika. Nikaipata, nikalipa hapa. Nyumba zangu zikasalimika, ziko mpaka leo. Lakini nilikuwa radhi kuziuza, na hata leo niko radhi kuziuza, nitoe wote wanaonizunguka hapa. Huwa nafikiri sio mara moja, sio mara, nikipata mtu mzuri wa kunipa hela zote nitoe wote hawa nihubiri injili. Humu duniani hamna kitu. Mimi Mungu akaamua kunibariki ni mwaka mmoja tunaweza kuwa na gorofa. Na sio kujenga kwa hela yangu, mtu akaja akanijengea yote na nikaingia humo. Hilo jambo nalitamka kwa sababu nina uthubutu, namjua Mungu analoweza kufanya ni la ajabu sana. Huwa nafikiri sio mara moja, sio mara. Nikipata mtu akunipa hela nzuri, kama nikichelewa kondoo kupata hela, kila nikihubiri amnisikii, basi mimi kwa sababu Mungu ameshanibariki nitafanya mimi, kwa sababu na mimi naenda mbinguni. Wewe shauri yako, wewe sikia kama ni wimbo mzuri tu, utakufa. Mshike jirani ambaye utakufa, utaacha yote hayo. Usiniige mimi, mimi nina uthubutu. Wewe kama una uthubutu, wewe endelea kutoa michango yako midogo midogo hiyo. Lakini mimi nina uthubutu huo na niko nimejifunga kumtumikia nani? Tangu nikiwa kijana na waza hivyo, na sijawahi kugeuka kushoto au kulia, natamani hivyo. Na Mungu atanipa hicho nachokiomba, nifie kazini. Wanipige mawe, nidondoke huko kwenye kuhubiri, lakini nisifie Muhimbili kwamba naugua corona, kwamba nifie Muhimbili ya kwamba nimepata pneumonia, niangukie hospitali gani? Hapana. Yaani nikiletwa hata hospitalini sipelekwi, moja kwa moja kwenye kaburi, limwili mnalitupa huko. Msilijengee malumalo, msiweke malumalo, msiweke simenti yoyote, zikeni na udongo. Mimi ni udongo, na kwenye udongo nita ile hela ya kuweka malumalu na kujenga kaburi la mchungaji Robert, itoeni ifanye kazi ya Mungu, watu waokoke. Siku nikifa nikaona mmeweka malumalu mkaweka simenti, nikirudi nitawafumua fumua. Nataka hiyo hela iende ifanye kazi ya Bwana. Tuache mataifa wasioona wafanye biashara hizo. Sisi tunaona ndugu zangu, kwenye kaburi hamna kitu. Kuna mifupa ya, angalia Mathayo. Mathayo sura ile ya 23. Mathayo 23 Tunaona pale Biblia inasema hivi. Mstari ule wa labda tupate picha, tusome mstari wa 27. Umepata? 27 mpaka 28. Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Unaweza kuona makaburi, unajengea nyumba, unaweka malumalu, mnaita tiles, vigae, alafu ndani mule kuna uchafu. Lakini watu kwa sababu ni vipofu wanahangaika, we kaburi, naenda kaburini, nafanya hitima. Ni kwa sababu ni vipofu. Wewe ukishaona usihudhurie hata hitima. Usiende makaburini. Usiende kujengea kaburi la baba yako. Liache. Ayumo mule. Fanyeni kazi ya Bwana. Hizo hela leteni zifanye kazi ya Bwana. Hizo pesa mnazopoteza huko zingefanya kazi ya Mungu huko mbinguni ungekuta una bonge la jumba. Lakini leo mbinguni huna nyumba, duniani huna nyumba. Kuna watu wako Amerika hawana nyumba, wako Tanzania hawana nyumba, wako Ulaya hawana nyumba. Wana nyumba za kupanga, hawana nyumba zao. Na wako duniani miaka karibu sasa wanazeeka, hawana nyumba. Na vile vile mbinguni kuna watu hawatakuwa na nyumba kabisa, kwa sababu hawakufanya chochote wakati wa uhai wao. Hawaleti watu, hawahubiri watu, wakipona tu ni kuweko kanisani, hawafanyi chochote, hawaendi kuhubiri, hawatoi hela zao, basi kwamba kuomba siwezi, kulima siwezi, ngoja nisaidiane na mtumishi wa Mungu anayefundisha kweli, nitoe mali zangu hapo. Nimshukuru mtu aliyenunua madhabahu hii, mtu mmoja tu, mmoja tu, sio wengi. Hata ningeweza kuchangisha hapa watu wengi, natafuta 400,000 500,000, huenda zingekosekana. Ni kweli? Ningepiga hapo kwamba leo wote tuchangie hii, ingeshindikana. Lakini mtu mmoja tu aliyeona akainunua hii. Ni hatua. Sasa hebu niambie, mbinguni ameingiza kiasi gani? Nyumba yake imejengwa kwa kiwango gani? Kiasi kikubwa sana. Yes. Kila mtu anayepata nafasi ukiwa hai, tumika. Umeitwa uzeeni, tumika. Umeshaona mangapi katika ujana wako? Nini kipi unachotafuta duniani? Tumika. Mimi nawapeni mfano, ni serious. Mpaka kupatikana kiwanja hiki nimetoili sana. Bahati nzuri nilikuwa na watendakazi Karagwe wanaoona kama ninavyoona. Hapa niliko Dar es Salaam nataka kutengeneza watendakazi waone kama ninavyo. Namtafuta mtu mmoja tu ambaye ataambatana na Bishop Robert tufanye kazi kabla ya kuondoka duniani katika jina la Yesu. Mtu mmoja anaweza akaweka IC zote, air condition zote, mtu mmoja tu. Ambapo ungeleta kanisa zima ukachanganya na lote na lote, ingechukua miaka. Kama leo unaweka nadhiri hujamaliza, unalipa 10,000, 5,000, 2,000, itakuchukua miaka mingapi kumaliza 200,000? Mshike jirani yako mkono, mwambie hasa kama wewe. Itakuchukua miaka mingi sana. Unalipa 200, 300. Mwingine akitoa tu ananungunika, baba, nadhiri zimekuwa nyingi, tupumzike. Hakuna kupumzika hapa. Hapa tunatakiwa kutoa, sisi ndio kanisa la kwanza, ndio limbuko. Malimbuko lazima ukubali kuumia ili baadaye uje ufaidike. Hakuna kitu kinachokuja kwa njia ya mkato, lazima ukubali kutoa ili. Ufatana tu na bishop atakaposema sema kama hivi tunahitaji viti 200. Nimemwagiza Mama Sawe aende avichukue huku kwenye kiwanda, tunavigawana kama kanisa. Yaani hatukuulizi unatoa vingapi, tunakupachika tu, wewe vitatu, wewe vinne, wewe vitano, wewe 10. Alafu namshangilia Bwana, haleluya, nimepewa viti vingapi? 5, Yesu asifiwe. Tunajua huyu ni mwanafunzi. Lakini yani kwa kweli kanisa, kila saa kutoa, sijamaliza, hawajui mawazo ya watu. Hawajui mateso ya watu. Hivi tunafanyaje? Na kwenyewe tutakusikia pia. Lakini hatuna namna, Hatuna budi kupita katikati ya Samaria. Hatuna budi. Haleluya. Tutampachika Sule, tutampachika Catherine Mtenga, tutampachika nani? Hivyo. Sasa unalia, unacheka, tutajua huko baadaye mbele kwa mbele. Tutampachika Suzi, tutampachika sijui Kaijage. Mbele kwa mbele. Kwa sababu tuna ufunguzi, hatuna budi sasa kuwa na viti vya kutosha kabisa hapa. Amen. Ili air condition zikifua umeme, maana kutakuwa na joto kali sana tukijaza mpaka kiwango cha mtu kukaa kwenye kona. Itakuwa ile ni pumzi ile itatusumbua, lazima tuwe na air condition. Sasa tukishaweka, natakiwa tuweke viti mpaka nje kule. Lakini lazima tutoke sasa. Tujue chakula cha Mungu ni roho za. Kwa hiyo twende sasa tuwalete watu wale. Kila mtu afanye bidii kwenye uwezo wake. Tumia akili, tumia lako, tumia gari lako, tumia nyumba yako, tumia duka lako, tumia kila ulicho nacho, mikoba saa, lete watu kwa Yesu. Simu isiwe simu tu ya kukwambia habari za misiba, habari za mikopo, habari za matatizo. Iwe simu pia ya kuambia watu habari za ufalme wa Mungu. Simu yako tangu ununue ni misiba tu. Una madeni. Mwanao anaendelea vizuri shuleni. Mwanao ana kifafa amedondoka. Yani simu tangu inunue ni hayo tu. Hakuna simu ambayo inaenda kwa kwamba jamani, sasa ibada, sasa maombi imefika saa 8 hii, amka. Glory, amka saa 8. Nimeona tu nikuamshe mimi mama Masawe. Hamna communication hiyo, hamna. Lakini akiumia mama Masawe, nimeuguza huku. Saa 8 usiku unapiga. Tunatakiwa tuamshane. Saa 8 ni jeshi la Bwana linaamka kuomba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante sana Christopher. Tuamke kama huyo alivyoamka. Watu ukija Dar es Salaam, hata wanatoka Karagwe, wanakuwa na baridi na wao. Dede nimemkuta na baridi. Sijui nani ana baridi. Lakini sasa tumeanza kunyanyua watendakazi kama akina Christopher. Baridi ile iishe akina Paulina. Baridi ifanye nini? Iishe akina Gloria. Tunataka kuona Gloria hapa. Yesu, umeshapona miguu. Sasa itumie miguu sasa kumshangilia Bwana, eh? Kama miguu imepona Gloria, hujaenda kuleta watu kwa Yesu. Alafu Mungu unasubiri tena mkono ukiugua na wewe unasema Mungu ungeniponya huu ningekushangilia. Tunataka kabla hujamgua mkono hujauma mshangilie nani? Hebu tupigie tena hapo Yesu mfalme Christopher. Umeingia tena? Umeisha kifurushi kimeisha. Kimeisha kifurushi, hamna kitu uzembe wako. Uzembe wako. Yaani nimefika mahali pa kilele kabisa wewe. Uzembe kabisa. Unajua angalia kifurushi, ndio maana nakwambia Ijumaa unaangalia nini? Ijumaa, Jumamosi unaangalia miaka yote. Kifurushi kipo, una namba za kifurushi, unazijua? Ndio uliza namba za kifurushi ni ngapi ili uulize umebaki na megabyte ngapi. Changamoto sio hela, hela tunazo, ni namba tu uzembe. Ndio maana nimekataa kukusanya hela. Watu wote huko Mombasa wako zaidi ya 50. Mtu mmoja tu mzembe. Katika jina la Yesu. Tuketi. Ndio. Aha. Sasa mmeanza kuwa watendakazi. Mmeanza kuwa sasa kanisa linaanza kujengwa vizuri. Hii sasa ni Kanaani Dar es Salaam. Ndio. Aha. Zamani mlikuwa mmejaa baridi tu, mnakaa kwenye viti kama mabosi.
Hutaki kuambiwa, hutaki kutikiswa, una peni yako, unafanya unayoyataka. Mungu naye mtasubiri sana kumuona Mungu anayefanya kazi. Lakini ukianza hivi kupata joto la Yesu, utashangaa hata nisipoomba tu unatoka hapo mzima, umepona kabisa katika jina la Yesu. Nilikuwa nazungumza nini? Nani nakumbuka? Nilikuwa nazungumza nini? Nani anikumbushe nilikuwa nazungumza nini? Yes, mchungaji. Amina. Sasa Mungu anachotaka tulete roho za watu kwa Yesu. Twende mitaani tuhubiri. Kwenye ufunguzi huu sasa tupange, tuone kila mmoja waze kuleta watu. Tuwalete hapa. Ukimwalika tu akaja hapa, atakutana na Mungu, atakutana na Yesu, ataokoka. Wewe kazi yako tu fanya jitihada zako zote umfikishe hapa. Atakutana na injili kama hii, utakuta ametoka hapa hata irudie ile njia aliyokuja nayo. Mungu atamuonya, atamwambia usirudi kwa Herode. Mamajusi walionywa hawakurudi kwa njia walioijia, wakawa ni watu wengine kabisa. Na wewe ukiwaleta, Mungu akizungumza nao, hawatarudi kwa njia ya pombe, hawatarudi kwa njia ya uzinzi, hawatarudi kwa njia ya waganga wa kienyeji, watarudia njia nyingine ya wokovu katika jina la Yesu. Kwa hiyo kazi yako ni kuwaleta tu. Sasa jinsi ya kuwaleta kama kanisa lazima tutengeneze. Kama hivi tutakuwa na ufunguzi, ni factor mojawapo ya kuwaleta. Tunatakiwa tuandae chakula. Tunafungua kanisa, tunajipongeza, lakini wakati huo tunataka jengo zima lijae wageni. Kila mtu aje na wageni, lijae wageni. Kwa hiyo kila mtu tutaandaa chakula. Tutaandaa ng'ombe mzima mzima, tutaandaa mchele kilo kama 300 400, tutaandaa soda za kutosha. Alafu tuwaalike wageni, tutatafuta sahani zile ambazo ni disposable unaweza kutumia tu ukaitupa. Tutatafuta, tutaandaa viti vya kutosha. Kwa hiyo tutaandaa siku hiyo, kila mtu tutakuwepo ugeni kwa siku mbili. Siku mbili itakuwa ni ufunguzi. Kama ni 7 na 8 tutakuwa hapo. Tunakula na kunywa. Kwa hiyo utapata mchele kilo zaidi kidogo ya 500, soda zaidi kidogo ya shilingi kadhaa, tutapiga tathmini. Tutakuwa na ufunguzi hapa. Wote tutaalikana, lakini kila mtu aje na mgeni mmoja au wawili, kila mtu aje na mtu. Inawezekana? Kwa ukimfikisha kanisani tu, kazi yako umemaliza. Kazi inayobaki ni ya Mungu ambaye atazungumza na roho yake. Ukipoteza gharama zote hizo, akaokoka mtu mmoja akawa kama Mama Masawe, umemaliza. Akaokoka mtu mmoja kama ni Gloria, umemaliza. Akaokoka mtu mmoja akawa kama Suzana, umefanya nini? Yule mtu ana thamani, manake ule moto umeshika, unasogea mbele. Kwa hiyo zile gharama, Biblia inasema mtu mmoja ilimgharimu Yesu kutoka mbinguni kwa gharama zote, kufa msalabani kwa ajili ya mtu huyu. Ana thamani kuliko kondoo 99. Mtu huyo, roho hii. Kwa hiyo tukipoteza gharama zote za pilau na vyakula, akapatikana mtu huyu ambaye ni mtendakazi kama Suleiman, unakuwa umepata bonge la kazi umelifanya. Kumtoa mtu kwenye dini sio mchezo. Shetani anawafunga pale, anawafungia hapa, anawakamata hapa. Sasa tukimngoa yule, tumefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kama kanisa la Kanani Dar es Salaam, tutaandaa chakula maalum tarehe 7 na 8. Mshike jirani yako muulize, utatoa ng'ombe au mchele kilo ngapi? Amesemaje? Hakuna alichosema chochote. Tunatakiwa kama ni mtendakazi unasikia sauti, upo Karagwe, upo Muleba, upo si wapi, upo wapi, upo nje ya nchi huko, shiriki kazi hii, endelea kuchangia mchele. Ukiwalisha watu wa Mungu hao wadogo, watu wa Mungu hawa, unakuwa umemlisha nani? Bwana. Ukiwasaidia hawa wakaokoka, maana mchele sio kitu, ila ni kutaka watu hawa waokoke.
Ukisaidia kwa kutumia mchele, kwa kutumia ng'ombe, umenunua ng'ombe pamoja ni kama dola 500 hivi, ng'ombe mmoja. Hela Tanzania ni zaidi kidogo milioni 1. Tukipata ng'ombe mmoja mnono safi, watu wakala wakanywa wakaja hapa, umefanya bonge la kazi, nyumba yako mbinguni inang'aa hivi. Kwa hiyo kila mmoja anayenisikia kwa YouTube, kwa radio, kwa TV achange. Unanisikia upo Karagwe, changa mchele. Unanisikia kwa radio, changa mchele. Sema na mimi nataka niungane na shirika hili la Bishop Robert, watu waokoke. Sio mahali pa kubembelezwa, ni mahali pa kujua wajibu wako, na kama hutaki kuchanga, kaa na hela yako. Sisi tutaendelea kuchanga na kufanya kazi ya, kwa sababu tumeamua. Ambaye hajaamua atupishe njia. Mshike jirani yako muulize, umeamua au utupishe? Ndio. Kwa hiyo kila mmoja atachanga kwa siku mbili, tutakula na kunywa. Tarehe 7 na tarehe 8 tutakuwa na ufunguzi wa kanisa hili. Amen. Kwa hiyo ukija hapa kama ni mtendakazi, unatokea Karagwe, unatokea wapi, kanisa lote ni moja. Unaingia kwenye huduma tu bila kujivutavuta. Kila kama ni askari una join, unaungana tu na wengine, kama ni kupika, kama ni kudeki choo, kama ni kufagia, kama ni kukaribisha, hakuna cha kungoja mimi ni mgeni rasmi, mgeni rasmi. Wewe ukishaokoka unakuja hapa, tumekualika, ni mtenda. Wewe ukienda Karagwe kule kwenye semina unaingia, jamani hakuna kuni hapa, hakuna maji ya kuchota hapa, hakuna mimi hapa niingie jikoni. Je, ninaingia kwenye huduma. Acha mambo ya kuja kama zamani unakuja ni kama mgeni. Ukienda this time ni mtenda, tumbukia kwenye kazi. Usingoje kuombwa, unaingia tu. Hakuna mahali pa kuchambua mchele hapa. Hakuna maji yanapatikana sehemu gani hapa. Mimi nataka kuhudumu hapa. Kanisa ni moja. Umetoka kijijini umekuja mjini, umetoka mjini umeenda kijijini, kanisa ni. Tumeenda Arusha ni kuchapa kazi. Tumeenda Kilindi ni kupika. Pika pale, tunaenda siku moja, hakuna kusubiri ya kwamba kuna magodoro, unalala kwenye majani hapo, chini hapo. We ni askari. Askari gani anaenda vitani na magodoro? Tunataka kwenda hapa sasa jamani, hamna magodoro hapa, toka hapa. Tunataka askari ambaye kokote anakuwa tayari wakati unamfaa na usio. Yote maisha. Ndio. Asante sana, asante sana. Amen, amen, amen. Unaingia kokote kule. Kwa hiyo umeenda kule Kilindi, kuna kupika, kuna maji yanapatikana bondeni huko, unayafuata. Tunakuona Mama Sawe na ndoo kichwani. Tunajua huyu sasa amekomaa. Tunakuona Gloria na ndoo kichwani. Tunajua huyu amefanya nini? Tunakuona mzee Niko pale na shoka. Nicolaus, umepasiwa kuni hapo. Tunakuona nani pale unakimbia kule unachakata. Sasa umekaa kama mgeni unangoja tu uelekezwe. Fanya kazi, jitume tu. Sehemu ni kama zile, ni mahali pa kuingiza thawabu zetu mbinguni. Hatungoji kwamba njoo Selesia njoo, mwenyewe tu unatafuta. Mtu akiona mtu anayetafuta sema kweli tuna watenda kazi wazuri. Ndio. Piga makofi mbele za Bwana. Amen. Tunasikitika tuko offline. Ni offline kwa mtandao kwa sababu ya uzembe wa mitambo. Kifurushi kimeisha. Wakati angesema mapema watu wangechanga kifurushi hapa. Lakini sasa yeye hajui kuandaa sekta yake, hajui afanyeje leo Jumapili siku. Yaani ile wakija huko wanakuwa na baridi sana. Ile baridi ninashangaa inishiki mimi. Lakini nakuja nao wanashikwa na baridi. Labda studios naona baridi imemtoka. Lakini wengi kija nao wanashikwa baridi, hawajui jukumu lako. Hiyo jukumu lako ni hilo. Light mimi ningekuwa hapo, huyu aliyekuwa hapa asingepata hasara kwa sababu akili yangu ina charge. Hawa akili zao ni closed minded, unakuwa namna hii tu chini namna hii. Kwa hiyo kuja kumwambia tafute mpaka afikiri, mpaka umwambie, ukimwambia fanya anakimbia. Lakini mtu afanya nenda kafanya, unisaidii sana. Bado ubongo wangu umechoka kukuelekeza. Sipaswi kukuelekeza. Unapaswa wewe unifanye nini? Uniambie. Kama angeniambia hatuna kifurushi, nafikiri ningemwambia Masawe nunua kifurushi, Gloria nunua kifurushi, Niko nunua, wangenunua tu. Hebu mshike jirani yako muulize, ni kweli ungenunua wewe?
Tungenunua, lakini tuko offline, watu wa mitambo. Kwa kweli huo uzembe wasipendi hata dakika moja. Nataka kuona kila kitu nafanya accurate. Yaani kusiwe na makosa ya aina yoyote, kwa usahihi. Amen. Hata tukisema bahati mbaya haitusaidii sana. Samahani haisaidii sana. Maji yameshamwagika. Yaani sio kwamba yazoleke, achana mambo ya kuzoleka. Yaani ukishapasua chuchungu hakuna samahani. Nyakati za Biblia ilikuwa lazima ulipe. Huwezi ukaiba ng'ombe wa mtu afu ukaja ukasema samahani. Samahani inaambatana na kulipa 4 times ng'ombe wake, na unalipa mara tatu, mara nne ya hao ng'ombe, alafu inaambatana na samahani. Umevunja sahani ya mtu, sio samahani, unalipa sahani na samahani. Sasa walokole wa leo wao ni samahani imevunjika bahati mbaya, so imevunjika, tulikuwa natembea nikajishangaa tu imekanyagwa na mtoto. Kwa hiyo mama nisamee. Sasa ukinisamee mimi sahani nitatoa wapi? Ile samahani ambatane na kulipa. Umegonga gari, samahani ukaitengeneze. Sasa samahani umeshaipasua kioo, nani aingie hizo gharama? Walokole tujifunze kulipa. Biblia inasema mtu akikupa ni punda akapotea, nitakuja kufundisha hapa. Mtu akikupa ni punda ukampoteza, unatakiwa kumlipa, sio samahani. Amen. Mshike jirani yako, mwambie ukipoteza chombo changu unanilipa na samahani juu. Wenye masikio, haleluya. Kwa hiyo sasa tuna ufunguzi huo, kila mtu awaze anatoa mchele kiasi gani. Hebu mshike jirani yako mwambie, wewe unatoa mchele kiasi gani kwa maono yaliyoko hapo mbele. Aya. Asante sana. Sasa kama uko tayari kutoa mchele utaniambia kwamba mimi nitatoa kiroba kizima, kilo 50, kilo 100. Kule Karagwe tukienda kongamano ni kama hivi, utaona mshirika analeta kilo 25, kilo 50, tunapata kilo mpaka 1500, 600 walizojitoa miaka yote. Sasa naamini hapa nimesema kilo 500 zitapatikana 1000. Kwa hiyo Mtenga anaweza kuleta 50, Masawe akaleta 100, Niko akaleta kilo 3, Imani akaleta 50. Kwa hiyo kila mmoja afanye kadri alivyokusudia. Sasa mpaka Jumapili nitakuwa nishasikia maoni yenu. Kama hamjafanya sasa itafanyika hapa. Itafanyika hapa kanisani moja kwa moja. Afe punda mzigo ufike. Afe punda afe nani? Afe punda afe Masai, lakini mzigo ufanye nini? Itakuwa Jumapili. Lakini sasa kwa sasa hivi kipindi chote hii period hii ya mpaka Jumapili utakuwa unakuja mwenyewe, baba, mimi naona lile wazo ni zuri, nitatoa kilo 30, kilo 50, kilo 10, kilo 100. Tutakuwa tumeenda vizuri. Nataka tufanye kazi hii kwa hiari yetu, kwa furaha kabisa, kwamba ni jambo ambalo tunashirikiana kualika watu waje kwenye semina. Mwenye masikio, chakula cha Mungu ni nini? Hapo uliposimama juu. Mbele za Bwana mwambie Roho Mtakatifu asante kwa somo hili, asante kwa maarifa haya. Bwana Yesu nisaidie nijue chakula cha Mungu sio pilau, sio viazi, ni kuleta roho za watu kwa Yesu. Nisaidie nijue hili na kutambua hili, lakini nijenge mbinguni mahali ninakoenda. Nikose nyumba duniani, lakini nisikose kibanda mbinguni. Paza sauti yako.
Asante. Asante kwa maneno haya, asante kwa ufahamu huu. Roho Mtakatifu, tunalibariki jina lako na kuliinua. Tusaidie Masihi. Tubadilishe Yesu. Tubadilishe Yesu. Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa maneno haya. Tugeuze Mungu, tubadilike. Hata tubadilishe tukaweze kujua tukose nyumba duniani, tukose na mbinguni pia. Tusaidie kujitoa, kufanya kazi ya Bwana, kuomba. Tutamani kufa kama wenzetu walivyokufa kwa shida sana wakaingia mbinguni. Hata Petro alisema, naomba wakati wa kusulubishwa mnisulubishe kichwa chini miguu juu. Nisisulubishwe kama Yesu, nataka kupata mateso zaidi. Wakamsulubisha kwa kutokana na vile alivyoomba. Sisi nasi tuombe tufie kazini. Yesu, tunakuomba tufie kazini. Asiweko mtu anayefia hospitali kama mbwa mfu. Lakini kila mmoja atamani na kuwa na shauku hata na kutamka, sina la kupoteza duniani. Yesu, ikikupendeza nije kwako. Bwana tusaidie, tuache vyote vya dunia tukutafute. Mkono wako ulio hodari umfanye kila mmoja baada ya sasa kuwaza kufanya kazi ya Bwana. Tuna ugeni, tusaidie kujitoa. Roho ya choyo ishindwe. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Tusaidie kujitoa hata mchele zaidi ya mchele, ng'ombe zaidi ya ng'ombe. Tuifanye kazi ya Bwana kwa furaha, tukijua muda mfupi tutakuja mbinguni. Maisha yetu tumeyaweka dhamana kwako, tusaidie tukutumikie. Yesu tusaidie. Roho zozote za uchoyo zishindwe. Roho zozote za dunia hii zishindwe. Tuwe tayari kutoa mali zetu kwa ajili ya wengine. Tunatamani Dar es Salaam ipinduliwe. Tunatamani Tanzania ipinduliwe. Tunatamani dunia ipinduliwe. Bwana tusaidie kutimiza maono haya. Asiweko mtu ambaye haoni, kila upofu ushindwe katika jina la Yesu. Weka mikono juu ya kichwa chako. Bwana Yesu, naachilia uzima juu ya watu hawa. Watu wanapokutafuta kufanya kazi yako, maradhi na magonjwa iwe historia kwao. Kila udhaifu uliokuja nao kwenye ibada hii, iwe ni macho, kichwa, bandama, sukari, iwe ni miguu yako, iwe ni tumbo, kipanda uso, iwe ni mateso sehemu za siri, Yesu akufungue leo. Funguka. Funguka. Pokea uzima unanisikia kwa YouTube, kwa radio. Tangu sasa Mungu akufungue kabisa, utoke ukiwa mzima katika jina la Yesu. Mapepo hama, toka majini, toka mapepo. Achia matumbo haya, achia vichwa hivi, achia miguu hii, toka majini, toka uchawi, toka kazi za giza, toka mapepo, toka majini. Kuanzia sasa Mungu akufunike kwa uzima. Yale uliokuja nayo yaache hapa, uondoke ukiwa mwepesi katika jina la Yesu. Yesu akuponye unayenisikia kwa radio, unayenisikia kwa YouTube. Mungu akufungue kila magonjwa na vifungo vilegee. Pokea uzima katika jina la Yesu. Amen. Ruka ruka namna hii. Fanya zoezi namna hii. Sema mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Napokea mimi muujiza wangu, mataifa yote yakujue Baba.
Kwa jina. Tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea. Miujiza wangu mataifa
Pokea mimi muujiza wangu, mataifa yote yakujue wewe.
Mataifa yote wakujue Bwana.
Mataifa
Endelea kuruka ruka.
napokea mimi uponyaji wangu, mataifa yote yakujue wewe.
Endelea kuruka ruka. Endelea kuruka ruka. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi.
Napokea mimi muujiza
Oh,
Endelea kufanya zoezi.
wangu, mataifa yote wakujue
Endelea kufanya zoezi. Yote wakujue.
oh, mataifa yote, mataifa yote,
Wakujue Bwana, wakujue Bwana,
mataifa yote,
wakujue Bwana,
mataifa yote, ya kwamba umeniponya, ya kwamba unaokoa, ya kujue Bwana
wakujue Bwana, wakujue Bwana, wakujue Bwana, wakujue Bwana,
kwamba wewe ni mkuu.
wakujue Bwana.
Sana sana. Yesu amekwisha fanya hapa. Tusikie wawili watatu hapa kabla ya kutawanyika. Ndio bibi, unatokea wapi? Jina lako nani?
Jina langu Agnes.
Agnes, kutoka wapi?
Natoka Ubungo Rombo Baruti.
Ubungo Rombo.
Baruti.
Ah, Ubungo Rombo. Bibi, unaitwa nani umesema?
Agnes.
Agnes, ulikuwa na matatizo gani Agnes? Ulikuwa na matatizo gani?
Miguu, mgongo, kiuno. Hata kusimama sisimami, yani natembea.
Unasema hivi.
Hivi tu leo nataka
Unasema hivi. Taifa yote wakujue Bwana, yote wakujue Bwana.
Ya kujue, oh, mataifa yote.
Endelea.
Wakujue Bwana,
Ay, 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 ay.
wakujue Bwana.
Bwana. Sasa sasa hivi unaruka tu.
Saa hizi najisikia naruka hivi.
Uko.
Namshukuru Mungu, asante. Asante sana Mungu. Asante Yesu. Sana.
Asante Yesu.
Na mume wangu yule pale naye ana matatizo yule. Ndio ulisikia mtoto
Mume wako yule pale. Ah, mume wa mtu njoo huku.
yule ana tatizo la kuongea, haongei, alikuwa ameumwa sana.
Alikuwa mume sana.
Yule pale.
Hebu lete mume wa mtu huyo hapa. Jamani, bibi, unayo furaha? Unayo furaha?
Sana, sana, sana. Naye furaha sana.
Hebu tuambie, umekanyaga mafuta hapa? Umekanyaga mafuta? Kwa jina la Yesu tu.
Mafuta ya
Umekanyaga mafuta, tumekupa mafuta. Ni kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu waambie wanaokanyaga mafuta watoke huko.
Watoke wanayekanyaga mafuta. Mwenza watoke tu, mimi mwenza kwa jina la Yesu.
Jamani, mshaidieni bibi kupiga makofi, anayo furaha. Acheni wivu. Bibi kapona bure, hakuna mafuta, hakuna maji, ni kwa jina la Yesu tukapokea muujiza wake leo. Furaha haina kifani. Bibi anayo furaha. Huyu mgonjwa wako Unasemaje? Unasemaje babu? Mpe kwanza.
Mimi hapa mwenyeji.
Wewe umesema hawezi kuongea wewe?
Kuongea naongea, lakini maneno anayoongea hayaeleweki.
Mimi ni mgeni lakini mfanya kazi mzuri sana. Ni kazi na mimi niko vizuri tu.
Unatokea wapi baba? Unatokea wapi?
Hamna tatizo.
Unatokea wapi?
Nilikuwa hapa hapa.
Unatokea wapi hapa mjini?
Hapa nyumbani.
Ndio.
Nyumbani. Nyumbani.
Hapa mjini unakaa wapi?
Nilikuja nyumbani, nilikuja tunafanya kazi.
Unakaa wapi?
Kule kule nyumbani kule.
Nyumbani wapi huko?
Nipo kule nyumbani.
Wapi huko panaitwaje? Panaitwaje?
Niko kule nyumbani.
Panaitwaje?
Nitoka hapa
Ngoja kwanza. Huko nyumbani panaitwaje?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni kubwa.
Oh, Dar es Salaam.
Dar es Salaam ya wapi sasa? Kimara. Kimara, Mbezi, wapi?
Hapa nikaja tena kazi ndio hiyo mpaka hapa. Nikaongeza nikarudi tena jana. Juzi
Juzi ukaongeza dozi.
jana. Tukaja mpaka hapa. Tumesoma vizuri nikarudi. Ndio jana ndio tumemaliza moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Tumeingia hapa.
Unayo furaha? Unayo furaha?
Nikuja hapa hapa.
Unayo furaha? Unayo furaha?
Hapa nilikuja hapa.
Haya. Sema Yesu.
Mimi sijafanya kitu chochote, nimepata na huyu mama huyu.
Sema Yesu.
Huyu hapo.
Sasa ngoja tumuombee ili akili irudi. Utaona Yesu atakapombadilisha.
Nilikuwa naumwa wakati huo.
Sawa sawa, subiri.
Nilikuwa naumwa.
Cha kwanza akili itafunguka.
Nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa.
Hebu zungumza. Unasema mzungumze yule kule. Anasemaje?
Huyu alikuwa anaumwa sana. Ameumwa sasa katika kupata kidogo ajambo tukaona kuongea haongei. Hata maji anaweza kukuambia nipe shindano. Naomba yani tofauti kabisa na maongezi yake aliyoongea.
Aha. Kwa hiyo ufahamu umepotea.
Sasa ndio hivyo hivyo tu Tukaenda makanisani
Haya, subiri sasa. Mmeenda makanisani huku imeshindikana. Mwisho mmemleta hapa. Sasa namuombea hapa. Msikie bibi? Namuombea kwa jina la, alafu kampe zoezi huko nyumbani huko, mtaelewana sasa.
kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mzee huyu, kila ufahamu uliochukuliwa urudi, awe mzima naye achekelee kama bibi katika jina la Yesu.
Ndio.
Tayari. Nenda naye. Hebu nenda bibi, ruka ruka tuone. Unaondoka. Huyo. Huyo. Nenda nenda nenda. Nenda nenda nenda.
Oh,
Nenda nenda.
napokea mimi muujiza wangu, mataifa yote ya kusifu Bwana.
Napokea mimi muujiza wangu, mataifa yote wakusifu Bwana.
Usifu. Bibi, jina lako nani?
Mimi naitwa hapa Ukundi Nkia.
Unaitwa nani?
Hapa Ukundi.
Hapo Ukugi.
Ndio.
Kutoka wapi?
Moshi.
Moshi. Umekuja leo Dar es Salaam?
Hapana, naishi, nimezaliwa Moshi.
Unakaa wapi hapa mjini?
Ukonga, Dar es Salaam.
Ukonga, Dar es Salaam.
Ndio.
Paukugi, ulikuja hapo na matatizo gani?
Kwanza nilikuwa na wazo sana hapa. Na ilianza kwamba nilikwenda salon nikakata nywele kichwa kikaoza.
Ulikuwa unatumia
Hapa nilikwenda kukata hivi hivi. Nilikwenda kwa kinyozi nywele zangu hivi hivi.
hizi nywele zako hizi. Ulikuwa okay.
Sasa baada ya kukata
Ikaoza.
katokea vipele vikaoza. Sijui hata niliponaje, nilikuwa naomba tu Mungu anisaidie. Baadaye kukabaki kuwashwa, yani nawasha unatamani uchukue kigae usugue hivi. Sasa hapa pakabaki ni huo kuwashwa pamoja na maumivu yanateremka upande wote huu, sasa unaumwa, unauma. Ndio. Lakini nilipokuja hapa juzi, nilikuja juzi hapa, ilikuwa siku gani, nilimkuta mchungaji yule pale.
Sawa sawa.
Nilipotea sana, nilizunguka karibu Kunduchi nzima.
Okay.
Lakini nikasema sitarudi nyumbani mpaka nipaone. Manake
Amen.
na niliona nilikuwa kwenye YouTube, lakini sio mtu aliniagizia kwa YouTube.
Huh? Okay. Kwa YouTube wewe.
Kwa hiyo nilipokuja hapa nikamueleza, nikamwambia nilikuwa na shida ya kukuona, akaniambia yupo, lakini nieleze, ndio akaniombea.
Yes.
Alivyoniombea kwa kweli yale maumivu yamepungua, ni uzito tu umebaki.
I say. Makofi mbele za Bwana. Ndio.
Ila mwilini na matatizo mengi. Misuli hii huwa inaniuma. Nimekwenda hospitali mwisho nimesha give up kwa dawa.
Kwa dawa umekunywa sana.
Kwa sababu nimekunywa sana, naona sasa zitakuja manake wakipima hawaone kitu, lakini misuli inauma, mabega, mgongo, kiuno, miguu inakuwa mizito kama nimefungwa kilo 5 5 kwenye kila.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Naona wepesi fulani, lakini bado
Umeingia bado miguu.
miguu.
Aya. Unatutazama kwa YouTube.
Nakutazama kwenye YouTube.
Aya, kutoka YouTube umesema unakaa wapi?
Ukonga.
Ukonga. Mnaotazama kwa YouTube tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka JKT. Unauliza kama alivyotafuta huyu mama akapaona, na wewe nawe utapaona kiurahisi. Tuko barabarani, hatuko mbali sana na barabara. Karibu sana. Huyu kutoka Ukonga anapokea uzima, wewe nawe utapokea wa kwako. Baba, katika jina la Yesu, uzito na kazi za giza, kazi za kichawi, magonjwa ya kizee, moyo unaouma, mabega, misuli, sikieni neno la Bwana. Tangu sasa mna uwezo kumtesa huyu mwanamke. Uchawi na magonjwa ya Kimisri hame. Yesu akupe uzima, upone, utembee, urukeruke katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea.
Amen.
Tembea hapa, ruka ruka hapa. Tembea uende. Huyo, tembea uende. Tembea uende. Tembea uende.
Oh, yakujue Bwana mataifa yote, mataifa yote, mataifa yote,